Okay.
Huwa ni jini maiti. Kwa sababu ndio maana unasema kwamba una mzimu ndo naharibu dawa na hivi, lakini ule si mzimu.
Okay.
Jini maiti na yeye ni mzimu, japo sio mzimu wako.
Mm.
Kwa sababu jini maiti ni mtu aliyekufa, kinaamshwa kivuli chake, anatumiwa.
Okay.
Na wengine wengi wanatuma lakini bila kujua kama ametuma jini maiti.
Mm.
Wanatengeneza mdoli, anakuambia hii mdoli jina la fulani linaandikwa, linakwenda kaburini, kinazikwa kile kitoto cha udongo. Sasa kile baadaye kinakuja kufukuka na kujitengeneza kama jini maiti. Kwa hiyo huyo anaweza kawa na jini maiti lakini bila kufahamu.
Okay.
Kwa gharama shilingi 10,000 tu tafadhali fika kwa Babu Haji, utatolewa jini maiti, utasafishwa nyota na mambo yatakwenda vizuri, ila usishike dawa kwanza kabla ya yote.
Yeah. Sawa. Sawa, lakini pia nimekuona huyu anasema anaitwa Daudi Jafet, anasema nikiota nimemuona mama anasema nikiota nimemuona mama alikufa, maana yake nini? Na yeye alikufa 2008, yani bado anaota mama alikufa.
Anakufa. Aha. Sasa unajua kuna yale mambo ya kuchukua na msukule.
Mm.
Unaona hayo yapo.
Yeah.
Ukiota unamuona, je, yuko katika furaha au anakasirika? Lakini ukimuota yuko katika furaha ni kwamba alifariki na yuko ridhaa na wewe na mambo yako inshallah ukijaribu kujitahidi kutoa sadaka mambo yako yatakwenda vizuri.
Yeah.
Lakini ukiota yuko katika labda amefungwa kamba au ana majonzi, basi ujue kwamba hapo kuna kawa, lakini anaweza kawa kuna sehemu anafanyishwa kazi.
Yeah.
Hayo mambo yapo shehe.
Yeah, kabisa kabisa. Huyu anasema habari za hapo studio, anaitwa Mapoi kutoka Mabwepande. Anasema mimi naotaga sana na okota pesa, nikiamka sikuti kitu inakuwaje? Hizi ndoto nyingine hizi.
Unaota anaokota pesa lakini akiamka hana hata 100.
Yeah. Hana hata mia.
Hiyo ni dalili ya kifungo.
Mm.
Kifungo ina maana ana kifungo, ana kifungo katika mwili wake, dalili ya giza pia.
Yeah. Mm.
Na ukiokota coins zile shilingi shilingi kuanzia shilingi 50, shilingi 10, shilingi 100, shilingi 500 zile za silver zile, ni dalili ya kwamba utapata ajali au utapigwa mpaka utatolewa kangeo, utatoka damu.
Mm. Yeah. Okay. Bwana bwana.
Ehe.
Hatari. Naomba tupokee walau simu moja.
Waweja sana.
Hii huyu kapiga sana. Nikisema nimkatie nitakuwa na nani, bahati mbaya akakimbia mwenyewe. Unaweza ukapiga pia mle mle. Hii ni namba ya Babu Haji mwenyewe 0767 39 39 34 0767 39 39 34. Huwa hatuwezi kuondoka bila hata kumsikia mtu mmoja tu akizungumza, haitakuwa vizuri.
Naam. Ndio.
Hapa huyu, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salam.
Alhamdulillah.
Yes, karibu.
Bwana, asante. Mimi
Naam. Hello. Naona network kidogo inasumbua, imekuwa tatizo, naona wakapotea hewani.
Tena labda wa message hao tungapitia wale watatu alafu tukashuka na ndoto tena kidogo.
Yeah. Sawa, huyu mwingine anasema asalamu alaikum, anaitwa Amina binti Mohamed kutokea Majoe. Anasema mimi naota naenda makaburini na tena nikiwa na mama yangu na bibi yangu ambao wameshafariki.
Naam. Huyo ana dalili ya jini maiti, ila yeye anaweza kumuondoa kwa njia nyepesi sana.
Mm. Yeah.
Ajitahidi kutoa sadaka na kuwaombea dua wale wazazi, halafu ajaribu kukoga yale maji atakayokuwa ameyaoga yale, anuie kwamba sasa kuanzia leo ninatoa hichi kivuli kwa kutumia chumvi ya mawe, punje 7 za chumvi ya mawe, halafu na maji kidogo ya limao, anakamua yale maji kidogo ya limao, basi inshallah utie katika maji, aoge yale maji.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Na maana anapokuwa anaoga anakuwa amesimama kwenye beseni, yale maji yatiririkia kwenye beseni, aende njia yoyote, anasema najivua kuanzia leo matatizo haya na mabalaa, inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Yeah. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu ndugu yangu.
Asante sana. Mimi naitwa Saro Blaka kutoka Kivule wa Makonde.
Mm. Karibu sana.
Mimi bwana, shida yangu usiku, tatizo langu usiku huwa naotaota sana wanyoka naota sana na nikiamka asubuhi.
Unaota sana nyoka.
Na nikiamka asubuhi utakuta yani hata maelewano ya nyumba nakuwa sio mazuri kabisa, yani nakuwa ugomvi yani.
Basi sawa, Babu Haji anakujibu. Sawa.
Katika nyoka pale kuna mambo mengi.
Mm. Mm.
Ukimuota chatu, unamuona chatu, ni bahati kubwa sana na utapata mafanikio.
Mm. Yeah. Mm.
Ukiota unamuona Wanaita wazungu kobra, yule mweusi yule anatembea yule.
Yeah, hatari huyo.
Unaona, huyo ni subiani huyo. Ukiota unaona majoka ya mchanganyiko mchanganyiko, hao ni jini maiti, na ni taarifa kwamba mambo yako yanaharibika kabisa.
Yeah. Mm.
Jini maiti pia analeta nyoka, majini pia wanaleta nyoka. Sasa hiyo ni kujaribu kujichunga. Na pia nyoka ni wadui.
Mm.
Nyoka mweusi anabadilika kutoka kwenye subiani, na ng'ombe mweusi inakuwa ni uadui wa kichawi.
Okay.
Ndio maana unaambiwa kwamba kila njozi ina fasiri yake na kila njozi inakupa taarifa.
Mm.
Mwenyezi Mungu sisi alivyotuumba alitupa kengele kwenye kabichwa ketu.
Yeah. Yeah.
Sasa unapoota njozi usifanyie maskhara. Leo nimeota bwana, kizingiti changu cha mlango kimeng'oka.
Mm.
Da, lakini nimeamka eti mlango huko. Sasa ujue kwamba mke wako atazini. Kama ukijua njozi, ujue kwamba nimeota kizingiti changu kimeng'oka cha mlango hapa.
Mm. Kuna shida hapo. Hatari. Sawa, nimemuona huyu anaitwa Emedi Kitonga Msongola, anasema nimeota nipo kwenye makaburi ya kale, alafu kwenye miti mikubwa, alafu nimeenda kuchimba mizizi.
Naam. Huyo atakuwa ana mzimu wa uganga.
Okay.
Ana mzimu wa uganga, ndio maana ya makaburi ya kale, na akachimba mzizi pia inatakiwa awe mtu wa kutusaidia.
Mm.
Sasa ajitahidi basi hao wafalme wake wamuonyeshe na dawa ya corona inshallah.
Mm. Sawa. Huyu anasema anaitwa Mary Wambezi, anasema mtaalamu we, mwanangu anatambaa na makalio na wananiambia anachelewa kutembea.
Naam.
Ni kweli mi naota mwanangu anatembea.
Ndio. Ndio.
Yeah, lakini yeye anamuona anatambaa.
Aha.
Lakini anaota hivi na watu wanasema yeah.
Anaota anatembea, basi ni dalili ya kuchelewa kwake kwa kutembea.
Okay.
Ila atafute kipepeo, kama atakapata ka kipepeo, anakafikinya fikinya hivi, anampaka ile miguu ile, basi atawahi kutembea.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu ukisema kwamba kuna njia nyingine nyepesi, unaangalia kambwa kalipokanyaga, unachukua zile nyayo zile, alafu unachanganya tu maji unamwoshea mtoto, hiyo huwa inasaidia sana.
Mm. Okay. Sawa, simu ya mwisho hii tuzungumze naye. Halo? Halo?
Vipi hali?
Salama za kwako?
Safi bwana, mimi jina langu naitwa Hasani.
Karibu sana Hasani.
Nilikuwa namuuliza babu huyo, mimi nataka nyota yangu ni nini?
Unataka kujua nyota yako?
Lakini naitwa Hasani.
Ah, okay, unaitwa Hasani. Sawa, ipo tulikuwa tunazungumza ndoto. Sasa tukamsaidiaje huyu? Leo tulikuwa tunazungumza masuala ya ndoto, ikaenda kwenye nyota. Mm.
Asani maana yake mara nyingi kwa herufi ni punda.
Okay.
Umeona? Lakini sasa katika upande wa kuchukua herufi au tarehe, mimi ninavyofahamu kwa utaalamu wangu, tarehe zinapoteza.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Na jina moja linapoteza, kwa sababu ukipiga jina moja utapotea.
Mm.
Herufi ya kwanza itasoma nyota tofauti, jina lako litasoma nyota tofauti.
Mm.
Ina maana natakiwa uchukue jina lako na la mama, hayo ndiyo huwa yanasoma nyota halisi.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Ukifuata tarehe pia utapotea, kwa sababu tarehe za kizungu unaambiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, wakati mbala mwezi uko katikati.
Yeah.
Sasa hiyo tarehe 1 sijui imepatikana wapi.
Ndio hapo.
Ukifuata tarehe za Kiarabu, hizo ndizo huwa zinaenda na buruji kamili kabisa.
Mm.
Ndio maana watu wengi nyota zao wanapotea.
Okay.
Wananunua magazeti, wanasoma nyota, anakuambia leo utapata mkosi, utapigwa sana.
Yeah.
Anaogopa hata kutoka.
Yeah.
Kumbe ni tofauti. Sasa nadhani inshallah siku ya Jumamosi tuende na nyota kabisa moja kwa moja niwafundishe.
Yeah, wiki ijayo siku ya Jumamosi.
Na pia unaweza kutafuta kitabu cha Babu Haji cha nyota namba 1 na namba 2, utajua nyota yako halisi ni ipi.
Mm. Okay. Basi sawa, nipitie mbili za mwisho tuondoke hapa.
Naam, naam, naam.
Anasema anaitwa Ali kutoka Mbezi. Anasema mimi nikiota lazima kitu kitokee kweli.
Naam.
Ikoje hii? Maana anasema kitokee ikoje hiyo? Maana hata mtu sijawahi kumuona, lakini baadaye itatokea namuona tu.
Naam.
Yaani akimuota huyo mtu lazima aje kweli na anakutana naye.
Hiyo ni ufalme wake uko vizuri, ana marhani, ana roho wa utambuzi.
Okay. Mm. Huyu mwingine ya pili anasema mimi anaitwa Amina Musa, anasema mimi naotaga nipo kwenye msitu mkubwa, alafu na simba wakali, lakini wananikimbiza, nakimbia mpaka juu wananikosa.
Ndio. Ndio.
Hii ina maana gani?
Ina maana kuna ana wadui, lakini wadui huo umemkosa.
Okay.
Hautompata.
Okay. Sawa, ya mwisho kwa leo kuisoma, lakini endelea kutuma kwa sababu hii ni namba ya Babu Haji na atakujibu na atakuwa ukipiga atapokea.
Atajibiwa baadaye inshallah.
Huyu anasema anaitwa Janet kutoka Kigamboni. Anasema kila nikipata mwanaume Naota nimefunga naye ndoa, lakini kesho yake nikiamka lazima tukosane.
Huyo ana jini mahaba.
Okay.
Anaweza kuwa jini mahaba au jini maiti. Lakini kama ni jini mahaba, jana nimewafundisha dawa. Chukua mafuta ya samaki na kitunguu saumu, ponda ponda kidogo, teka na mafuta huo unajipaka usiku ukitaka kulala.
Yeah.
Na pia tafuna punje mbili za kitunguu saumu, huwa zinamfukuza kabisa jini mahaba, kwa sababu jini mahaba hapendi harufu ya kitunguu saumu. Hiyo ni sumu yake.
Okay.
Lakini ukiona unaendelea kuota hizo njozi, basi ujue kabisa ni bwana mkubwa unalo ambalo ni jini maiti.
Yeah. Okay.
Maana majini maiti mara nyingi hata kama utatumia dawa haziwezi kukusaidia.
Yeah.
Naona kuna mwingine hapa amenituma message kwenye simu yangu, anasema anaitwa Alma Daudi.
Yeah.
Anasema, je, ukiota umefunga ndoa na mzazi wako hiyo ni nini?
Yes. Hapo nilikuwa pazuri hapo.
Ehe.
Yeah.
Ukiota unafunga ndoa na mzazi wako au mtu wako yoyote wa aibu, au mtu ambaye unampigia magoti kumwambia shikamoo baba au shikamoo mama, umeona? Ehe, au kama vile unaishi na bwana Hussein au na bwana Ahmadi hivyo, lakini ukaota amekuoa au mnafanya naye mambo ya upendo, umeona?
Yeah. Yeah.
Sasa ujue kabisa kama huyo ni jini maiti. Lakini kwa Babu Haji inshallah sasa hivi tuna ofa hii.
Okay.
Ofa hii itaenda ndani ya siku 30. Ni shilingi 10,000 tu. Nataka nitangaze jina. Sheikh, nataka nijulishe kwamba tiba zipo, kwa sababu watu wa tasnia tiba za asili sasa hivi wameanza kuharibu masuala ya tiba, lakini tutawakadibisha mwaka huu.
Yeah. Kabisa. Hatari. Tuwashughulikie bwana. Yeah.
Lakini inshallah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda vizuri.
Yeah.
Na pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutufahamu na kututambua sisi kwamba tuna umuhimu sana.
Yeah.
Sasa watu watafanya kanafasi, watapata kanafasi humo humo ili kupiga watu. Sasa tunaomba na serikali pia iwaangalie hawa wanaosema mjukuu wangu mimi nimerudi kutoka Sumbawanga, tuma kale kahela tufanye hivi, wanatuharibia inshallah.
Yeah. Kabisa.
Wito wangu ni huo kwa siku ya leo. Ninaombea tulale salama, wenye njozi mbaya basi Mwenyezi Mungu awafanyie taafifu muote vizuri na mlale salama usalimini. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukrani sana. Huyu anaitwa Dr. anaitwa Babu Haji. Umeona bwana, ni mtaalam wa tiba asili, lakini pia ni mratibu wa waganga wa ambao inaitwa Trameplo. Anapatikana pale Buguruni Rozana. Ukishuka pale uliza bodaboda yoyote ile kwa Babu Haji, itakupeleka hapo nyumbani kwake, na anakuambia sasa hivi yupo kwenye msimu wa ofa. Jamani, tuutumie vizuri huu msimu wa ofa, kwa sababu shilingi 10,000 tu unatibiwa kile ambacho kinakusumbua. Nambari zake za simu ni hizi: 0767 39 39 34, 0767 39 39 34. Inawezekana biashara yako iko ovyo kiukweli na hujui unairudishaje, watu wamekufanyia, wamekuwekea dawa hapo na nini, yeye anashughulika na hilo. Sijui una ugonjwa unakusumbua, anashughulika na hilo. Unasoma, mwanao anasoma haelewi darasani, wewe mlete kwa Babu Haji atamsaidia. Lakini pia anatengeneza pete za bahati na mambo mengine mengi sana. Nyota hizi anazitafsiri mpaka basi. Na kama hivi tumezungumzia swala la ndoto, nazo pia anadili nazo vizuri kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kila siku ya Jumamosi saa 5 usiku na Jumapili ni saa 4 usiku hapa hapa Times FM. Ni jina langu naitwa Emmanuel Mdem. Naomba tukutakie uwe na usiku mwema.
Waweja sana.
Kesho nayo ni siku na wiki ijayo nayo ni siku.